Majamaa, kama huja subscribe, subscribe, like, comment hapo. Yeah, tucheki ni aje.
Yeah.
Mazee aje, kuna bilionea fulani aliamua kuachia Neymar do manze.
Bana na hawajai meet.
14.8 billion na hawajai meet. Manze hata kama uko nje hapo out there tujai meet, namba ya M-Pesa itakuwa inapita hapo. Wewe cheza, maximum limit ni 500K. Unaweza nalio maximum limit.
Uh-huh. Mm.
Eh, juu manze, hebu niambie uende kwa account upate 14.8 billion. Na tujai meet.
So what do we call that? Ni bahati ama ni nini?
I think maybe ni mse alikuwa Neymar alikuwa amembamba mbaya. Bila kwa cheza ball nini. So alikuwa ni kaa ka idol fulani. So akaamua akaona I'm kicking the bucket, acha niachie huyu jamaa hii do. Keep doing what you're doing.
Yeah.
Wewe na hiyo do unaweza endelea kuchezea na inaitangwa aje Santrel Santos.
Santos.
Yeah, mimi naacha hiyo mpira hapo. Ati ulipa that much.
Actually, I don't think hata sikulipa that much. Neymar, ukiangalia Neymar sahii ako na pesa mingi sana from kuna hizi ma endorsement anafanya ama ni like Nike yo, so ana promote brands kadhaa sana na waga amesign contract, so analipwa fiti, ball pia inalipa, alafu nacheki pale ball, yeah, like currently ukicheki unapata it's like about money, unaona, yeah, kuna passion
Oh. But pia na expect do.
but pia pesa, cause at the end of the day hii ball kama ilipi utafeed familia, unacheki.
Stay do your shit.
Yeah, ndo mi hata sahii naona wasee msee akienda Saudi akiwa mid 20s wanasema career yake imeisha, unaona, juu ile ligi si competitive sana, so but nyia mjuu msee bado at the end of the day atakuwa anataka pesa, unaona.
Atapata do lakini career ku.
So yeah, vitu kama hizo. Alafu pia ama players, so ukicheki kwanza especially Brazilians, nimecheki wengi, niliona story ya Robinho, sijui amefungwa miaka ngapi,
Alidu nini tena?
sikusoma. I think, yeah, I followed up the story but
But he's almost 50.
no, akitoka ndo atakuwa around that.
50s.
Alikuwa boy deadly. Hiyo ni talent moja pia ilienda to West. Kuna Daniel Alves, kuna boy alikuwa anaitwa Emperor the Animal, jamaa alikuwa hatari sana, Adriano. Like hasa wana make pesa mingi sana, mingi mingi, and they have everything, but at some point akiacha hii game anaanza kuuza hizo mamashonita alikuwa na amebuy, anaanza kuuza property. Yeah, so
Yeah, juu ya nini sasa anataka kusustain lifestyle fulani.
yeah, cause hawa seu ball msee, ase we wana ball deadly, so yeah, tunaweza sema hii pesa Neymar aliachiwa ni mingi ya, but maybe itamsaidia, maybe alinai sana cause itamsaidia.
So lazima umake sure supply ya do haiishi.
Yeah.
Na si before alikuwa Saudi pia.
Neymar ametoka Saudi.
That means pia amekuwa kikaingiza
Yeah, amekuwa kifua. He is one of the richest. I think he should be on the top three after Cristiano, Messi.
the richest player.
I think Neymar anafaa kuwa hapo.
Ah, so hapa akijipanga fiti ako na do.
Highest paid athletes. Yeah. So akona pesa kijana.
So hata tuseme hiyo timu ya Brazil imlipi that much, but still ako na ma endorsements na nini.
I don't know inamlipaje cause value yake pia.
Ndio nilishindwa kama achezea huko. Juu yenyewe hiyo do ni mob. Wewe ukijipanga fiti unaweza kuwa uko sawa.
Yeah.
Instead ya kuja uanze tena kwanza kuuza vitu, mara sijui nini, mara prison.
Hata maboksa wengi wameuza, maathletes wengi pia US.
Inafika mahali unaanza kuuza hizo vitu zote zenye alikuwa amebuy.
Wanaanza kuuza hizo ma vitu alikuwa amebuy, ma mansion.
Ma awards by the way, sijui maring, manini.
Sijui ni nani alikuwa amesemekana mansion yake imekuwa kwa auction for over 30 years ndo mwisho imesell.
Haikuwa nani? Na nasikia Tyson, I think alikuwa na mansion nyingine mbaya.
Tyson aliuza nakumbuka.
I think ilibuyiwa na 50 Cent ama ni I think Jordan. Jordan ndiye alikuwa na mansion nyingine yenye ni mbaya, wase wataki kubuy for many years.
Jordan,
Nadhani ni
Imekaa soko sana, finally amesell.
Shit. But then unapata ni
But sidhani huyo kama alisell juu ya kusota ama nini.
Sidhani. Kulingana na zile viatu venye wase huzibuy huko States, sidhani anaweza sell ya kusota.
Huyo si kusota huyo.